Amezungumza leo. Sasa mimi ndio rais wenu, maana kaona hii kazi, msaidieni basi jamani, bibi akapumzike. Ana wajukuu yule wanamkumbuka bibi yao. Saa ya ukombozi. Ndugu zangu, nataka nikuambieni, pengine mambo mengine tu tunakumbushana. Tanzania ama Tanganyika ya uhuru, Tanganyika ya uhuru iliyoasisiwa na wazee wetu waasisi haifanani na Tanzania ya leo. Haifanani na Tanzania ya leo kwa sababu sasa hivi ujamaa umekwisha, umekuwa ukabaila na ubepari uliokithiri. Sasa maskini amekuwa hana thamani na hawakubali kumuona mlalahoi akijaribu kupiga hatua kutoka kwenye watu kwenda kwenye binadamu. Hebu nyinyi nikuulizeni, hawa kina mama wanauza matunda hapa, hawa hivi kweli una haja ya kuwatoza ushuru hawa? Hawa wajasiriamali hawa? Hawa wana kipato kipi hapa? Wakati yeye biashara yake anayoiuza anaomba Mungu amsaidie auze iishe isilale, maana itakuwa biashara ambayo iko karibu na hasara zaidi kuliko faida. Halafu bila huruma mnapanga manispaa eti mnakaa mnasema watalipa ushuru wa soko. Wana biashara gani hao? Hata haya maduka yote ambayo yako hapa, hao ni wachuuzi hao ni wachuuzi. Hakuna mfanyabiashara hapa. Ni watu ambao wanapaswa kulelewa mitaji yao. Serikali madhubuti ni lazima ijenge uchumi wa watu wake, ijenge uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa kulinda mitaji yao midogo ikue, ijenge uchumi na nguvu kazi ya wavuvi wetu kwa kuwawezesha vifaa vya uvuvi kwa masharti nafuu ili wavue. Na kwa sababu tumesema tutakuwa na viwanda vya samaki, maana yake hawatawaza freezer ilaze wapi, anajua nikivua samaki wangu na kwenda kuuza wapi. Na ni lazima viwanda hivyo visiwekwe kwenye mikono ya watu wachache, mikono ya wezi na makabaila, viwe chini ya serikali. Maana yake ni kwamba lazima serikali sasa ifanye biashara. Nimepita mwaka jana, barabara hii ya Bariadi inatengenezwa. Leo barabara ile ina mashimo makubwa sana. Sababu yake ni kwa sababu serikali iliyopo madarakani imerasimisha uchumi wake kwa watu wachache wanaoitwa wafanyabiashara. Serikali ya Democratic Party DP, tutafuata ndoto na nyayo za rais wa awamu ya tano. Tutahakikisha SGR inafika kwenye mikoa yote. Yale malori yanayoharibu barabara yasionekane barabarani. Kama ni Musoma tutakuwa na stesheni hapa, malori yatokee hapa kwenda kijijini, sio Dar es Salaam kuja hapa. Barabara zetu zitakuwa bora siku zote na serikali itapata mapato. Na wakandarasi tunaowapa kazi ya kutengeneza barabara zetu, kipaumbele wapewe wazawa, ili uchumi wetu ubaki ndani. Wazawa wakipewa kutengeneza barabara hizi, mama ntilie utauza, muuza matunda utauza, bodaboda utapakia, taxi driver utafanya biashara, kwa sababu na vijana wetu watapata ajira. Na ikionekana panahitaji utaalamu, lazima kampuni kutoka nje, kampuni hiyo iingie ubia na kampuni ya mzawa, ili kuifanya fedha yetu isitoke nje, fedha ibaki ndani. Sasa hizi makampuni fedha inatoka nje, tena wanakuambia ulipe kwa US dollar, halafu benki ambayo unatakiwa uilipe iko Sweden, iko Uswisi, Iko Marekani, haiko Buguruni, haiko Nyamswa wala Kurusanga, haipo. Kwa nini tukubali kuendelea kuibiwa kwa makusudi? Sababu yake ni 10%. Lakini tukisema makampuni yote ya nje yaingie ubia na Watanzania au makampuni ya kizawa, fedha zitabaki ndani na mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa, na hizi shida ndogo ndogo zitatuishia, na sote siku moja tutatoka kwenye grupu la watu, tutakwenda kuwa binadamu. Saa ya ukombozi, saa ya ukombozi. Wakati niendelea na hotuba yangu, lakini pia nitume salamu. Nitume salamu ndugu zetu wa chama kilichochoka cha CCM, jifunzeni kuwa wastaarabu. DP tunajiendesha katika siasa za kujenga hoja na siasa za kistaarabu, siasa ambazo haziruhusu kugusana maungoni. Toka nimeanza ziara yangu Iringa mpaka ninafika hapa, hakuna sehemu nimefanya mkutano CCM hamjafanya fujo. Jua kabisa kalenda inasema mgombea urais wa DP yupo hapa, na sheria imesema pale anapokuwa mgombea urais haparuhusiwi chama kingine kufanya mkutano mpaka mgombea atoke kwenye eneo hilo. Mnakuja kuweka bango hapa, msitufikishe kwenye kona. Halafu msimamizi wa uchaguzi upo na wao wanafanya PA huko mtaani na mnasikia sauti. CCM msitufikishe kwenye kona. Mkitufikisha kwenye kona ya ulingo, kuna siku tutageuka. Tukigeuka tutarudi mlikotoka pamoja. Sasa tutarudi kwa namna gani tutajua hapo. Sawa wakombozi, kuweni wastaarabu. Mmetawala hii nchi kwa muda mrefu, wasiwasi wenu nini? Nini? Mna majeshi, mna kila kitu. Shaka ni nini? Mnakuwa waoga waoga namna hii. Mnajua kwa nini ni waoga? Wao ni waoga kwa sababu wanajua wanakutendeni vibaya. Na huu ni wakati ambao sisi wote wagombea tumekimbia majumba yetu na kuweka mikono nyuma kuja kwa mabosi. Nyinyi ndio mabosi kama hamjui. Katiba yetu ibara ya 18 imesema serikali itatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Wananchi si ndio nyinyi? Ndio maana mimi nasema Pakaliki, mama yangu Mama Abduli, na mimi naitwa Abduli. Mama Abduli, Mama Samia naye hakai, na wengine 10 na ngapi hawakai. Tunakuja kupiga magoti mikono nyuma kwa mabosi, mtuchague, mtupe kura zenu ili tuende pale Ikulu. Kama hivyo ndivyo, kama nyinyi ndio mabosi, sasa si waache muamue. Wanakuwa na watavumilia, watavumilia. Wasitufikishe kule ambako hatutaki kwenda. Wasijaribu, wasithubutu. Waheshimu taratibu. Bahati nzuri sisi vyama na wao wote tumeshirikishwa kwa namna moja ama nyingine toka uanzishwaji wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria zake tumetoa maoni, na juzi tukasaini maadili ya uchaguzi pamoja, sote tukikubaliana kulinda amani na kufuata taratibu na sheria. Kwa nini wao wanakuwa wa kwanza kuvunja sheria? Acheni, acheni, acheni. Mnaweza kutumia dola, sisi tutatumia Mungu. Sisi tutatumia nguvu ya Mungu, alafu tutaona kati ya dola na Mungu nani atashinda vita hivi. Waswahili wa pwani wanasema mfamaji hakosi kutapatapa. Lakini mjue, fanyeni hivyo mnavyojua, hamtatoka Tanzania, hamtoki. Tutakapokuwa tunashughulikiana, hamtoki. Saa ya ukombozi. Natamani kuona mkoa wa Mara ukijimithilisha na vile vitu ambavyo Mungu aliwapa. Natamani kuona